Sasa kwa kuwa kama nilivyosema, hii ndio njia ya mitume, na siku zote watu wameumbwa katika kupenda kheri. Wale watu atba'u rusul wakifikishiwa kheri kwa njia zile zinazotakiwa, basi utawaona wanaikubali ile kheri. Kwa hiyo sisi tufanyeni juhudi za makusudi kabisa kuifikisha kheri hii kwa watu. Tutoe bidii kuhakikisha kwamba ilmu sahihi inawafikia watu. Tusitosheke kwamba sisi tumetosha bwana, tushakuwa wengi, tosha bwana sasa. La, sisi tulinganie zaidi, tufikishe ilmu iliyo sahihi ifike kwa watu, watu waitikie. Na ndio risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la an yahdi Allahu bika rajulan wahida khairun laka min humrin na'am. Ni bora Allah subhanahu wa ta'ala kumuongoza mtu mmoja tu kupitia wewe, ni bora kwako kuliko kupewa ngamia wekundu. Kwa ni lazima tupambane katika hili, juhudi ipatikane. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Kwa juhudi lazima ifanyike, na tukifanya juhudi Allah subhanahu wa ta'ala asema, na wale waliojipinda kwa sababu yetu sisi wakaipigania dini yetu, sisi tutawaongoza, tutawafungulia, tutawabainishia, tutawaongoza kwenye njia zetu za kheri. Na siku zote Allah yupo pamoja na wenye kutenda wema, wenye kufanya ihsan. Kwa hiyo da'wa inahitaji kuendeleza mapambano. Mapambano yetu ni silaha kubwa kabisa ni ilmu. Hii ndio silaha kubwa. Msio mapambano tuchukue bakora tukaanza kuchapa watu barabarani. La, silaha yetu kubwa sisi ni ilmu. Na watu wameumbwa kupenda kheri, wakifikishiwa kheri wanaipokea. Lakini pia watu wa shari wapo, hawakubali, watakupinga. Lakini wewe simama katika mstari wa sawasawa. Subira ni kitu cha msingi sana, kisimamie kitu hicho. Sasa nimesema hii Daawa Salafiyyah, baada ya kuizungumzia kwa ufupi tu kwamba dawa inakuwa ni jambo mushahadi, wala halihitaji kwamba lete ushahidi. Ni jambo, tembea tu katika miji, fasiru fil ardh, tembeeni katika miji, nenda katika mikoa mbalimbali, vijiji mbalimbali, utakutana na jambo hilo. Dawa iko namna hiyo, jambo ambalo halikuwepo hapo kabla. Na ushahidi mwingine, nyinyi mliohudhuria katika msikiti huu, mliojenga msikiti huu mkajazana hapa, hii ni athari ya Daawa Salafiyyah kwamba yakuwa miaka 20 nyuma au 15 nyuma, hapa Korogwe hapakuwa hivi, leo pako hivi. Sasa kuna ushahidi mwingine zaidi ya huu? Ni ushahidi wa kututhibitishia kwamba hii dawa inakuwa. Kwa hiyo itapigwa vita, itakutana na vipingamizi, itakutana na vizuizi, mikingamo mbalimbali aina tofauti tofauti, na pengine mikingamo hii ikatoka ndani yetu. Hili ni jambo lipo, ni katika sunnatullah, kutokana na hali tofauti tofauti, kwa sababu jambo lolote la kheri linapokuwa likaonekana tayari lishakuwa, basi alisalimiki na watu. Kuna watu watakuwa na nyinyi kwa nia njema kabisa, lakini hawatakuwa na tabia njema. Inawezekana hilo, hawana nia mbaya na nyinyi kabisa, yeye nia yake ni kheri, lakini bado hajataadabika na adabu za Uislamu na dawa na nyinginezo. Wakapatikana watu namna hiyo, ikawa mtu hajichungi na kuwaudhi ndugu zake Waislamu, apenda hiki, apenda kile, ataka hiki, ataka kile. Hili ni jambo lipo. Tumefundishwa sisi katika Uislamu adabu kamili za kutaamali na watu hawa, na hawa watakiwa wafundishwe adabu na wanasihiwe waache jambo hilo.
Warudi kwenye mstari. Haina maana kwamba mtu akishasema mimi salafi basi tayari yeye anafanana na sahaba Abu Dharr Jundub bin Junada mathalan, kila kitu, au na Umar bin Khattab, au na Ali bin Abi Talib, au na Uthman bin Affan, au na Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu anhum. Haiwezekani. Kwa hiyo watakuwepo miongoni mwenu nyinyi, mjue kabisa watu wa tabia tofauti tofauti. Dawa ni kuwalea watu hawa katika misingi ya sawasawa na kuvumilia juu ya udhia wao. Usitoke katika mstari kwa sababu fulani kakuudhi. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf, ameeleza Allah subhanahu, lakini sifa mbaya ya wanafiki. Wako katika watu ambao wanamwabudu Allah kwa ncha ncha, yuko pembeni kama akashika ncha ya kamba hivi, akiudhiwa kwa ajili ya dini ya Allah, inqalaba ala wajhihi, kashageuka. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harfin fa in asabahu khairun itma'anna bi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah dhalika huwa al-khusran al-mubin. Kwa hiyo ataka khairi tu siku zote. Kuna watu walivyo wanaomwabudu Allah hawajaingia katika ule Uislamu na katika dawa ya mitume kisawa sawa, wakaishika dini. Kheri ikimpata katika jambo hilo, ikawa amekutwa na kheri, atafurahi, atatulizana, hakuna mtu mzuri kama yeye, kwa sababu kheri iko, hajaudhiwa, hajapata udhia wowote. Utamwona mtu mzuri kabisa, hakuna mzuri kama yeye. Lakini ikimpata yeye fitna yoyote, kashageuka, anakivunja alichokijenga, inqalaba ala wajhihi. Allah anasema mtu huyu khasira dunya wal akhirah, huyu atakuwa amepata hasara duniani na akhira. Dhalika huwa al-khusran al-mubin. Na hiyo ndio hasara iliyo ya wazi kabisa. Sasa wewe ndugu yangu usiwe hivyo. Tayari umekubali dawa, lakini ujue katika dawa kuna pia udhia utakaokusibu, kuna tabu, kuna fitna. Sasa alama ya kwamba wewe hauko makini, huja kuwa thabiti katika dini, ni pale unapoudhiwa na watu wewe ukageuka, kwa sababu kuna kheri uliikosa, kuna jambo la kimali au jambo la hishma, labda kuna mtu kakutukana wewe, fulani mshenzi tu, fulani kadha kadha kadha, akakujeruhi utu wako na kila kitu chako. Ah bwana, kama mambo yenyewe ndio haya, mi basi. Sasa hiyo ni dini ya vipi? Usiwe hivyo. Ni sheitani huyo tayari ashakutoa wewe. Hizi ni katika changamoto utakazokutana nazo. Usikivunje kile ulichokijenga, usikibomoe, usikubali. Kwa hiyo katika hili natia tathbiti kwenu kwamba mikingamo katika safari ya da'wa iko na itaendelea kuwepo, mitihani na misukosuko ipo na itaendelea kuwepo. Usigeuke nyuma ya visigino vyako, usirudi nyuma bwana. Wewe waweza kujitolea mali yako na kila kitu chako katika kusaidia dini, wajenga msikiti, walipa walimu, afu mtu akakutukana, yule bwana bakhili kweli kweli, au yule bwana pesa zote anazitoa kadha kadha, kwanza anakula pesa msikiti, akakutukana wewe unajitolea pesa yako. Allah anakupima pale. Kama ndio hivi mimi basi bwana, bwana rudi, mimi bwana hapana, afadhali nifanye mambo yangu tu. Oh, tayari ushaharibikiwa, ushaharibikiwa. Na hilo ndilo walilofurahia maadui. Alikuwepo fulani katoka, alikuwepo fulani katoka. Lakini nawaambia kitu kimoja, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tunazungumza maneno ya Allah na mtume wake. Allah anawaambia Waislamu wa kweli kabisa, anawaambia hivi, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum, ikiwa nyinyi mtageuka, mkakengeuka, mkaipa nyongo dini, mkayatupa mambo ya dini kwa sababu mbalimbali, Udhia wa watu, shida, tabu, manyanyaso, masimango na nini na kila kitu, fitna mbalimbali zinazowasibu, mkigeuka mkaitupa dini, Allah atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi. Watakuja watu wengine watakaa nafasi yako wewe, kisha yeye huyo mtu mwingine hatakuwa kama yeye, kama wewe, atakuwa mbora zaidi kuliko wewe. Wewe huwezi kuisaidia dini ya Allah, huwezi mapambano wewe, wewe una tabia za kike wewe. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Ndugu zangu tuliokubali na kusimama katika da'wa hii, tusije tukabweteka, la nambatih, tusije tukalala tukabweteka bwana. Mapambano yanaendelea na kuna watu watanyofuka mmoja mmoja, wataanguka pembeni. Nasalullah thabat. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku zote huomba thabat, na atufundisha tuombe thabat. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Usije kuona ni jambo jepesi, ni katika adhiya za Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena katika sujudi anamwambia Mola wake, ewe mwenye kuzigeuza geuza nyoyo, wewe Allah, uthibitishe moyo wangu mimi uwe katika taa yako. Ya muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrif alqulub sarrif qalbi ala ta'atik. Hivi ndivyo alivyokuwa akiomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu maadamu uko hai wewe uko kwenye mapambano na sheitani na ibilisi laini na jeshi lake. Nataka uombe thabati. Sasa wakati mwingine unaweza kupata udhia kutoka kwa ndugu zako wa karibu, wakakuudhi. Mtu umemfanyia ihsani akasahau ihsani yako. Kisa cha Mistah na Abu Bakr as-Siddiq katika hadithi al-Ifki kwa wazi. Ukisoma kisa cha hadithi al-Ifki, uzushi aliozuliwa Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha na watu waliochangia kusema maneno ya kumuudhi, kuiudhi familia ya Abu Bakr as-Siddiq. Ni mtu ambaye alikuwa akifadhiliwa na Abu Bakr as-Siddiq, tena mtu katika familia. Abu Bakr akasema, mpaka huyu pia ninamsaidia, amsema vibaya binti yangu, amchafua, mimi basi bwana, hata msaada wangu na ukata. Allah akateremsha aya, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba, wasiape wale waliopewa fadla na utajiri ukunjufu miongoni mwenu, wasiape kwamba hawatawapa wale ndugu zao wa karibu, wasiape hivyo, waendelee. Hapa natakutilia ushahidi kwamba hutakiwi kurudi nyuma kwa sababu ya udhia unaokupata kwa mtu fulani, kutoka kwa mtu fulani, hata iweje. Ndio binadamu upo, huwezi kusalimika wewe. Kwa hiyo uadui unaweza ukatoka ndani kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya suul khuluq, tabia mbaya, malezi mabaya, hilo linawezekana. Lakini pia wakati mwingine mambo ya da'wa yanaweza yakayumba na watu wakayumba, kwa sababu wanapatikana watu katika kila jambo. Kuna watu ataishun. Taish ni mtu mwenye papara, asiyekuwa na busara katika kuyaweka mambo. Kila kitu atakaye kukiparamia kukizungumza, na pengine ana ahliya ya kuzungumza. Dawa pengine imekuwa kubwa, imekuwa na heshima, wakajitokeza watu wanaopenda umbelembele na ukubwa ukubwa, wakawa kila jambo wataka wao na wao walitilie mdomo. Hilo jambo lipo na litakuwepo kila mahali, na pengine hawa wakaharibu, wakawababaisha watu, na pengine akawa ni wewe. Sasa jitahadhari, usiwe hivyo, utaharibu, utarudisha mambo nyuma, utawababaisha watu. Komaa kwanza, simama sawa sawa, jifunze, usiseme ila kwa ilmu. Adabu za mambo haya ni nyingi, lakini wakati mwingine pia unaweza wewe mwenyewe ukashawishiwa na watu, wakataka watu wakukunyanyue, wewe usikubali, simama hivi, wakakubeba kinguvu nguvu, na wewe ukaona kwamba uko juu, waelea kabisa kule, ukajisahau nafasi yako, ukajisahau manzila yako, ukavuka mpaka. Mimi nakwambia hivi, Ikiwa watakao kunyanyua ni watu, basi watakao kuangusha ni wao pia. Ukitaka kubebwa na watu wakubebe juu wakunyanyue, hao hao ndio watakao kuangusha. Wewe taka rifa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taka utukufu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man tawadha lillahi rafa'ahu Allah, yoyote atakayenyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah atamkweza yeye, atamnyanyua. Na Allah akikunyanyua hakuna kukuangusha. Tusije tukalisahau hili, tukaghafilika na hili. Tumewaona wangapi, tumewasikia wangapi katika ulimwengu wa dawa leo huko duniani. Sizungumzi katika mustawa wetu hapa, sisi tuna historia za kutosha katika mujtamaa, katika mambo tuliyoyashuhudia na kuyaona. Sisi hatuzungumzi mambo ya wakati huo wa zamani. Kuna watu walibebwa na watu wakawekwa katika safu za juu, wakalinganishwa na wanawazuoni wakubwa, bali hata kuwazidi wanawazuoni wakubwa, halafu kisha wale watu wakawaangusha, kwa sababu ilikuwa ni rifa feki. Kuna watu walifadhilishwa katika mambo ya ilmu na dawa, na hali ya kuwa wao ni sighar, wakapewa manzila ya maulama wakubwa, kwamba fulani yule bwana hata Sheikh Al-Fauzani amwezi, Fauzani pia mfikii yule, fulani pia mpati, fulani hivi, wakanyanyuliwa daraja za juu kabisa na watu, na kuna watu wakaamini hivyo, lakini waliporomoka kutoka kwenye chanja za juu kabisa, wakaanguka chini ya mchanga huko. Wasikudanganye watu kwamba wewe wajua, wewe wajua, wewe, wakakujaza wakakujaza, ukafutuka ukafutuka ukafutuka. Hilo nifutuza tu, sindano ndogo tuweza kulitoboa. Wewe nyanyuka kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Bali al-insanu ala nafsihi basira. Sisi hatuendi kwenye nia za watu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yeye ashatuambia mtu yeye mwenyewe kwa nafsi yake ni mjuzi, ni mtambuzi zaidi. Fatish qalbak, utafiti moyo wako kwanza. Kuna mikingamo mingi inayotokea ndani yetu. Siku nyingine nikipata wasaa wa kuzungumza katika munasaba mwingine, nitakuja kulizungumzia hili insha Allah. Lakini leo tufanye hapa pametosheleza katika mikingamo itokayo ndani. Kuna tahaddiati mbalimbali tutakutana nazo kwenye dawa hii kutoka nje, maadamu tumesimama kwenye kuilingania da'watul anbiya, dawa ya mitume, basi tutakutana na udhia mwingi katika hili. Kuna a'da'u hadhihi ad-da'wa min al-mushrikin wal-yahudi wan-nasara, kwa washirikina kutoka kwa mayahudi, kutoka kwa manasara, wanapanga mambo mengi ya kuhakikisha kwamba Uislamu wa haki unakufa. Sisi tunajua kwamba hawana uwezo huo, hawana nguvu hiyo, hawana njama hizo, wala hawana pesa hizo, hawana. Uislamu kuua, utenge bajeti ya kile ulichokuwa nacho hapa duniani, hicho utakachokipanga katika bajeti yako au bajeti zenu na kile mtakachokimiliki hakitamaliza japo ush min mi'shari hadha ad-din. Innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun, alafu walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun. Unaona, anasema hakika wale waliokufuru, Mayahudi, Manasara na washirikina wa mapote mbalimbali, Mahindu, manani manani, wote wenye kuabudu mizimu na kuabudu masanamu, wanaoabudu watu, wanaoabudu mawe, wanaoabudu nyoka, wanaoabudu wanyama, wanaoabudu miti, wanaoabudu kila kitu, wote hakika wale waliokufuru yunfiquna amwalahum, Allah anasema hivi mpaka hii leo, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, huwa wanatoa mali zao kwa ajili ya kuizuia dini ya Allah isiendelee. Wana strategic plan zao, mipango mikakati Kuhakikisha Uislamu hauendelee, mipango ya muda mfupi kasirul mada, na mipango ya muda mrefu tawilul mada, mipango ya miaka 100, miaka 50, miaka 3, miaka 5, kuhakikisha yasudduna an sabilillah. Allah anasema kwenye Qur'an, si kwamba wao wamelala, hawajalala bwana, hawalali, wanakaa mikutano, wanakaa mabunge na wataalamu wa fani mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, na pesa zinawekezwa kwa kiwango kikubwa sana. Yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah, wanazitoa mali zao ili waizuie dini ya Allah, wawazuie watu na njia ya Allah wasifike kuiendea dini ya Allah. Allah anasemaje? Fasayunfiqunaha, watazitoa hizo mali, toeni tu. Fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim hasra thumma yughlabun, watazitoa hizo mali kisha masikitiko yatakuwa juu yao wenyewe, watajuta, kisha watashindwa. Na wale waliokufuru watakusanywa katika jahannam. Liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib, ili Allah akapambanue kilicho kichafu kikae mbali kijitenge, na kilicho kizuri kikae pembeni. Sisi hii ndio bishara tulionayo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tunajua Mayahudi, Manaswara wanakusanya silaha, wanakusanya majeshi, wanaweka mipango, wanaweka mikakati, wanafanya kila aina liyasuddu an sabilillah. Katika vitu vikubwa wanavyovifanya ni kutoa mali zao, kufadhili makundi mbalimbali, kufadhili vyama mbalimbali, na kuyafadhili mambo yote yaliyo kinyume na Uislamu kiitikadi na maadili. Liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannam yuhsharun liyamiza Allahu alkhabitha min at-tayyib. Hiyo ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala dhidi ya watu hawa. Lakini tujue tu kwamba uadui upo, uadui upo na utaendelea, na wao hawako radhi kwa lolote tunalolifanya, hata kama sisi tutaka kuwaridhisha kwamba jamani, sisi tutaswali siku ya Ijumaa, lakini Jumamosi tutakwenda kanisa fulani kwenda kuswali, tutakwenda kwenye mahekalu ya Kiyahudi, tutakuja kwenu tuje tuswali, tutaomba mnavyoomba. Jumapili tutakuja kanisani, tutaswali, tutaimba kwaya na nyinyi, tutacheza ngoma, tutatoa sadaka, tutafanya hivi, tutakula nguruwe, pombe tutakunywa. Lakini maadamu mmeushika Uislamu hawatakuwa radhi. Kwenye harusi zetu mje, na kwenye zenu pia tutakuja, munkarati zote zifanyike huku na huku kwetu pia tutaiga hivyo hivyo. Mkija kwetu mtakuta soda, pombe, juisi, nguruwe, lakini bado hawatakuwa radhi na nyinyi. Si leo Waislamu wako namna hiyo, wanajifananisha na wao katika mpaka mazishi yao, mpaka katika harusi zao na kila kitu. Wakikusanyika watu, assalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo. Yote hayo haiwaridhishi mpaka muache Uislamu, mrudi katika ukafiri wao, ndio wao wataridhika. Walan tardha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sasa maadamu tumeshika njia ya haki na dini ya sawa, njia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tusijiaminishe kwamba sisi tuko salama, hatutapatwa na jambo lolote. La, watu wanapanga njama za kututoa katika njia ya haki. Ni al-Yahud wan-Nasara. Nusus zilizokuja kutuelezea njama na vitimbi vya Mayahudi na Manasara walladhina ashraku ni nyingi mno. Ni jambo la ajabu kabisa kumuona Muislamu yuko katika mughafala na jambo hili, bado anajenga imani na watu hawa kwenye dini yake. Hatujakatazwa sisi kufanya nao biashara, kuuza, kununua, kukopeshana, kuweka rehani, kusaidiana kwenye kazi, kazi za ujenzi, kazi kadha, ujenzi wa taifa, ujenzi. Hatujakatazwa sisi kuishi nao kwa wema, hatujakatazwa sisi, hatujakatazwa. Lakini sisi tuna mipaka katika mambo ya dini yetu, tuna mstari mwekundu tumewekewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa dawa yetu hii maadamu ni ile dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ujue ya kwamba kuna watu yatarabbasuna bina dawair, Wanangoja kwetu sisi fursa ya kutumaliza, maangamivu. Wanangoja kwetu sisi maangamivu ambayo yatatuzunguka sisi. Waitumie fursa hiyo ili waimalize dini, lakini hawataweza. Tukisimama legelege kweli tutapeperushwa sote, lakini tukiwa thabati katika dini yetu, basi fallahu subhanahu wa ta'ala nasiruna wa maulana, fa ni'ma al-maula wa ni'ma an-nasir. Hili lazima tulijue na lazima tushikamane nalo. Kwa hiyo kukua kwa dawa na kutanuka kwake, lakini tujue pia kuna njama na mbinu mbalimbali za kuifelisha dawa hii kutoka kwa al-Yahud wan-Nasara walladhina ashraku. Pia vile vile katika maadui walioko nje ya dawa hii ni ahlul bid'i wal ahwa, watu wa bid'a na wale wanaofuata matamanio ya nafsi zao, hawaipendi dawa hii. Usitarajie neno la kheri na neno la pongezi na neno la shukurani kutoka kwa marafidha ashia, wala kutoka kwa makhawarij, wala kutoka kwa masufi, wala kutoka kwa yoyote katika watu wa bid'a. Usitarajie. Kama iko siku wasubiri kwamba watakupongeza, hongera kwa dawa nzuri unaoifanya, Allah akubariki. Kama ulisubiri neno hili kwa haki kabisa, hutolipata maisha yako, labda kinafiki, labda kitakia, lakini siku zote wao katika kuwashambulia na kuhakikisha wanawachafua watu wa haki. Usitarajie kupata pongezi kutoka kwao. Wakijua kheri wataificha, wakiijua kwenu kheri wataificha, na wakiijua shari wataieneza. Hilo ni lazima tulijue. Kwa tujipange, tumuombe msaada Allah, tuweni wa kweli. Kama nitakavyotoa nasaha zangu cha nini cha kufanya, kwa sababu sizungumzi kuwakatisha tamaa, na waelezea hali halisi iliyoko katika hii dawa. Dawa inakuwa kwa kasi, lakini ina maadui wako walioko ndani ambao sisi hatuwajui, la taalamuhum. Mtume swalla salam aambiwa kuna watu wako ndani yako, wewe huwajui, nahnu naalamuhum, sisi tuwajua wao. Sasa ikiwa Mtume swalla salam alikuwa na watu wa aina hiyo, wewe nani? Lakini Allah alimuhifadhi mtume wake, akahifadhi dini yake, akawahifadhi Waislamu. Njama zile hazikufanikiwa, zilisumbua ili kuwapa watu umadhubuti. Kwa hiyo mitihani inapokuja ni kwa lengo la kuwatia umadhubuti watu, lakini pia ni kwa lengo la kuleta upambanuzi. Watu watakiwa wapambanuliwe, wachujwe, kwa sababu jambo likiwa na misukosuko, wale wasiokuwa na nia thabiti watakaa kitako chini na wengine watarudi nyuma visigino vyao. Lakini kama jambo ni kheri tu, ukishaingia salafia, kama ulikuwa mtaji unaanza kukata, waongezeka sasa. Biashara ilikuwa iende vizuri, yafanikiwa sasa. Jana ulikuwa huna nyumba, sasa unazo sasa. Kwa kumbe ukiingia salafia wapata hivi. Watu wote wangemiminika huku. Wote ungekuja huku, kina baba, kina mama ungekuja huku, watu wakaacha vikoba vyao vinini, wakaja huku wote. Sikuna hela, sikuna kheri, mambo huku mazuri. Kwamba ukiingia salafia, ukiingia kwenye msikiti wao kila swala 20,000. Wangekuja watu na V8 yao hapo kufuata 20,000. Kutoka kila mahali katika 20. Mimi naenda huko huko. Nitakaa kama mwezi vijana swala tano, kila swala 20,000, swala tano laki. Basi kipata mtaji. Watu wangekuja. Sisemi hivi kwa kuwadhania nia mbaya Waislamu. Haya ni maneno kama haya aliyazungumza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuhusu shani ya watu wabaya wanafiki ambao hawahudhurii swala za jamaa, bali wao wangeletwa swala ya jamaa na kula tu. Ukiahidi kwamba pale msikitini kila baada ya swala au swalatul fajr na swalatul isha kuna nyama choma pale, wajikatia unachotaka, chukua kisu tu unakata paja wakata hivi, wala kuna watu wasingekosa swala, hata kama kaajiriwa wapi angekuja msikitini. Sawa, kwa sababu kuna watu wako namna hiyo, wamejengwa katika misingi hiyo. Sasa lao ingelikuwa huku mambo ni mazuri tu siku zote, hakuna kutetereka, basi watu wengi wangeipokea hii dawa kwa vishindo vikubwa, na tusingemjua mkweli nani na muongo nani.
Lakini sasa dawa imekuja ina mitihani, ina misukosuko. Ile mitihani imewekwa ili kuwachuja watu. Sasa usije ukapenya kwenye chujio wewe. Yaani ikawa wenzako umepenya safi, wewe umebaki ni makapi. Umebaki pale ukatupiliwa mbali. Ikawa dawa imekutema wewe. Ogopa sana jambo hili. Na hilo haliko katika milki ya mtu kwamba fulani kanipasisha mimi pia salafi. Fulani kasema. Hiyo haiwezi kukusaidia kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia katika maadui wa nje wa da'wa hii ni alhizbiyun. Na maal asaf ni watu kwa shakli fulani wanafanana na as-salafiyun. Kwa mtu wa nje hivi kujua hawa wana tofauti gani hawezi jua. Hawana wote sawa. Ukiuliza hizi ni tofauti tu zimekuja, wajua watu wataka ukubwa, wataka hivi, yani ndio tafsiri yao. Lakini alhamdulillah kwa watu walioishi katika Daawa Salafiyyah na walioishi katika dawa nyingine isiyokuwa salafia wanaona tofauti katika misingi mbalimbali. Miongoni mwa misingi hiyo ni misingi ya ilmu. Agenda kuu ya as-salafiyun ni ilmu. Wana ile ru'ya ya mbali kabisa kuhusiana na ilmu na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanashughulishwa na jambo hilo. Watu wakakaa wakasoma. Mtu amekuwa katika mathalan Jamaatu Ansari Sunna miaka mingapi? Miaka 20. Mimi tangu Ansari Sunna tangu mwaka 90 na ngapi mimi niko Ansari Sunna. Asilimia zaidi ya 90 au wengi wao ukiwatafiti na wewe katika Ansari Sunna umejifunza nini? Ulikuwa hujui Qur'ani, leo waijua? Waulizeni. Haina haja kuwauliza, twawaona sababu ni watu tumeishi nao. Ile dawa haikuwabadilisha chochote katika jambo la ilmu. Mimi nakusudia wale wafuasi wa kawaida waliokuwa na ghera katika jambo la dini yao. Sizungumzii watoto waliokuja wakakuwa wakaingia madrasa wakasoma au wakasoma huko kwenye marakizi nyingine. Nakusudia wale waliokuwa katika ile dawa wako mbele kabisa, mindaki ndaki, wenye dawa wenyewe. Je, dawa ile iliwasaidia nini wao katika ilmu? Utakuta kwa kuwa dawa hizo sera yake sio ilmu, wale walioko pembeni wakabaki na ujinga wao hivyo hivyo walivyo, si katika mambo ya Qur'ani wala katika mambo ya aqida na kujua misingi ya tauhid, kutubu za tauhid, vitabu vya a'immatu da'wa, wao wako mbali kabisa na vitu hivyo. Al-aqida, al-asma was-sifat na mingineyo ambayo ni msingi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio manhajul anbiya. Utaona wao wako mbali katika hilo. Hatuzungumzi kwa kuwasingizia baadhi yenu nyinyi mlikuwa huko, lakini mtu ndani ya miaka miwili baada ya kuingia katika Daawa Salafiyyah aona kwamba kila siku ahimizwa na kushajiishwa kusoma, na mazingira ya kusoma yapo, na anajikuta asoma na sasa aweza. Hii ni moja katika tofauti kubwa kabisa na kuutabiki Uislamu kiukweli. Sasa kuna watu wanaweza wakawa wametoka wakaachana na uhizbi kwa sababu fulani wanazozijua wao, alafu wakawa hawakubadilika chochote kutoka kule, ikawa ni vile vile tu wao, lakini bado asema salafi vile vile, habadiliki chochote. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, hana cha kusoma, hana chochote. Hili ni tatizo. Watu wa aina hii mara nyingi hawana kheri katika dawa. Watu wa namna hii mara nyingi hawana kheri katika dawa. Tuomba Allah aongoze watu wa namna hii, awape hidayah. Hawa wanakuwa ni mzigo katika dawa. Watakiwa wanasihiwe kila mara, wajue walitoka wapi na sasa wako wapi, watakiwa wafanye nini. Lakini kama wao waona kwamba ni upinzani tu, kama nimetoka huku sasa nimekwenda huku, lakini mambo huyu ni shida. Sasa ndio sisi tunawaambiana hapa, kuna watu hapa hawataki kusikia jambo la kusoma. Ukiweka muhadhara watu watajazana mpaka kwenye madirisha. Darsa hao washika njia nenda zao, hawataki kukaa darasani kusoma. Sasa nirudi, miongoni mwa maadui wakubwa wa hii dawa ni alhizbiyun na tawaifu zao na firaq zao zote.
Hawaipendi da'wa salafia wala hawalali katika hili, wanahakikisha, kwa sababu ni kitu ambacho kimekuja kuwaondolea wao. Wanaona kama ni ufalme, waona kwamba yale waliokuwa nayo walikuwa ni ufalme. Sasa mbona ufalme wetu umechukuliwa? Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha kwamba hii dawa si dawa ya haki, ni dawa imeleta fitna. Hii ni fitna kuwagawa Waislamu. Sisi tulikuwa hivi na hivi na hivi, kwani sisi tuna ubaya gani? Sisi tuna hiki. Wanajitetea kila siku, kazi yao kujitetea. Kwa hiyo ndugu zangu, uadui wa dawa hii kutoka nje, miongoni mwa maadui zake wakubwa kabisa ni alhizbiyun. Tumeona alyahud wan nasara walladhina ashraku, lakini pia ahlul bid'ah wal ahwa kama vile alkhawarij, arrafidha, sufia na firaqi zao, wote hao ni maadui wa hii dawa, lakini pia alhizbiyun na wengineo. Sasa nikisema hapa ni wachambue hawa wote, hawa ni kina nani, manahiji zao ni zipi, mbinu zao ni zipi, wakati haututoshi. Mimi nawapa tu kama tambii kwamba hali iko hivi, kuna hiki, tusijibweteke.